Bwana Yesu apawe sifa. Now, ni siku nyingine tena ambayo kutoka ulimwengu uumbwe, hii siku haijakuwako, na itakapopita hii siku haitakuwako tena. Mimi kama unijuavyo naitwa Patrick Sibo Mwazonga Bingo. Basi kama mlivyoambiwa kwamba revival inayokuja si ya kawaida, hata hivyo kweli haitakuwa ya kawaida. Tangazia wengine waweze kufika siku ya Jumapili. Kunao wageni watakaokuja kutoka sehemu mbali kuungana nasi ili kufanikisha revival hii. Nami naamini hautakuwa vile ulivyo. Amen.
Amen.
Jumapili iliyopita nilizungumza maneno machache, na pia kuna mhubiri aliyehubiri neno, na neno lile ni komavu, na hili neno ikiwa hutakuwa kimakini kwa undani kulielewa ni kazi ngumu, lakini nilielewa vizuri sana, na hili neno lizingatie sana. Lilikuwa Jumapili. Amen.
Amen.
Wacha nianze na mhubiri yule aliyenena tu kwa ufupi kwamba ukiona mambo yanaregea regea, akasema si kila kitu ambacho niupiganiwe na Mungu, na si kila kitu pia ambacho ni uweze kujipigania. Lakini kuna wakati ambapo Mungu huruhusu vitu ili vikupitie, na ikiwa wewe huna ufahamu huo utajipigania. Lakini sasa ikiwa ufahamu umepata vizuri, ukitambua, utasimama kwa Mungu na Mungu atakumalizia hiyo shida ama mashaka. Amen.
Amen.
Kisha akasema ikiwa mara kwa mara zile shida zinakupata na zinajaribu kutatuliwa lakini hazitatuliki, enda utafute ni nini kinachotendeka mpaka hii shida haimaliziki. Na utakapopata kile kitu ambacho kinasababisha hii shida yangu haiishi ni nini, hapo ndipo mwisho wa mateso yako.
Amen.
Amen. Hilo ni neno la Jumapili kwamba utakapotafuta mbona hii shida haimaliziki, basi ukipata ni kwa nini? Sasa hiyo ndio itakayokuwa ni jibu la matatizo yako. Maana hiyo kwamba ni kwa nini, ukijua ni kwa nini, ukitatua hiyo ushavuka. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo nilivyolipata neno la Jumapili iliyopita. Nami nikazungumza machache, kisha nikasema it coming soon. Amen.
Amen.
Nisikilize kwa makini. Wacha nikupeleke tu mahali kwa Agano Jipya, alafu nikurejeshe kule kwa Agano la Kale, ili ndio ujue kwamba neno halisi. Kitabu hichi ni Mathayo Mtakatifu. Hichi ni kitabu cha Agano Jipya, mlango ni wa 26 na kifungu ni cha 51, na nitasoma. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyosha mkono wake akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia, rudisha upanga wako mahali pake, maana Wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika? Nitaomba. Baba wa rehema, kwa jina la Yesu nakusihi Baba, Roho wako Mtakatifu wa kuyafunua haya atusaidie. Neno lako litoke na nguvu za uumbaji limsaidie mtu. Huu ni ufunuo nataka niwachie katika ndani ya maisha ya mtu. Bwana, ninajua neno lolote lisipotoka na nguvu zako haliwezi kusaidia mtu yoyote. Nakusihi ewe Bwana, neno hili litoke na nguvu zako ili limsaidie mtu. Namkataa shetani mwenye kuleta ugumu, nami namuondoa na akae kimya shetani, nasipate kutatiza katika jina la Yesu. Asante Bwana, nakaribisha uwepo wako na Roho wako atawale yeye, nawe uchukue nafasi kunitumia kwa jina la Yesu Kristo ali hai, nami nimeomba na kuamini, sema amen. Sikia, wakati wa Yesu Kristo alipokuwa sasa anatiwa mbaroni, watu walipanga njama, Mafarisayo na waandishi na makuhani huko, na wakamvizia Yesu Kristo mahali alipokuwa na wanafunzi wake. Amen. Alipofika mahali pale, basi wakataka kumtia mbaroni, na kabla hajamtia mbaroni, wale wanafunzi, maandiko yanasema kwamba mmoja wa wale wanafunzi ama wa wale waliokuwa pamoja na Yesu Kristo akasikia uchungu. Kwa nini mtu huyu akamatwe? Na akafuta upanga wake akamkata sikio mtumwa mmoja wa kuhani mkuu kule, sikio likaanguka, lakini akachukua sikio akaliregesha pale pale mahali kwa yule mtu na kukawa salama. Amen. Kisha akasema, regesha ule upanga halani mwake, maana yoyote yule atakaye tumia upanga kukata mtu ama kuua mtu, pia naye atafanywa hivyo. Amen.
Amen.
Ndipo samana, ili ujue neno la Mungu ni hai, nitakuanzia hapa. Haleluya.
Amen.
Haya, hapo nimekusomea Mathayo 26:51 kuendelea kule chini. Amekataa Kristo Yesu kwamba mtu ukitumia kuua kwa upanga, nawe pia utakuja kuliwa kwa upanga. Ndipo akakataa mwanafunzi wake asije akaja kuliwa na upanga naye, akamwambia regesha panga alani mwake. Akachukua sikio yule mtumwa akaliregesha pale pale, ili lile neno lisimkamilikie huyu mtu aliyetoa upanga kukata mtu, maana hayo hairuhusiki. Amen. Haya, sasa nikakuleta mahali padogo kwa Eliya siku ile ya juzi Jumapili. Leo nikufunulie vizuri ili ndipo ujue kwamba neno la Mungu kwa nini nasema liko hai. Tuondoke hapo, nimekuweka mahali pazuri. Tuende sasa Agano la Kale, kitabu cha Wafalme, Wafalme wa Kwanza, mlango ni wa 18 hapo 40 nasema hivi: Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Twende sasa hiyo Wafalme wa Kwanza 19 mlango, njoo hapa mbili. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, miungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho pamoja panapo wakati huu, kama roho ya mmoja wapo wa hao. Tupate tu hapo ndio nikupe ufunuo wake. Amen. Alipopata habari Eliya akaogopa, akaanza kutoroka. Maandiko yasema hivi, Yesu Kristo kabla aje tena ulimwengu huu, Eliya yule aliyepaa, maana Eliya hakuzikwa, alipaa, atarudi tena. Sasa huyu Eliya alikuja kwa roho ya Yohana Mbatizaji. Yezebeli aliyemtisha huyu Eliya ndiye akaja kwa roho ya Herodia, huyu mwanamke huyu, ikawa ndio roho sasa pale ndani. Ndipo yule mtoto wa yule Herodia alipoulizwa, nikupatie nini maana umecheza vizuri? Yule Herode akakimbia kwa yule mama yake Herodia, akamuuliza, mama, niombe nini? Kwa sababu alikuwa anamtafuta Yohana kitambo, hana nafasi kumpata. Akamwambia mwanawe, enda ukaseme ninataka kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na ikawa kwa vyovyote ni lazima likamilike jambo, maana ni viapo vyao, haiwezi kuruka. Akasikitika ule Herode, lakini ikawa ni lazima, akatuma askari akaenda kukatwa kichwa Yohana. Amen. Alipokatwa kichwa, gundua ya kwamba ni lile neno ambalo litamkwa na Yesu Kristo, maana alikuwa kwanza hapo mwanzo kwamba utakapokata kwa upanga nawe utalipwa kwa upanga. Sasa Yohana kichwa chake ilikuwa ni roho ya Eliya, anakatwa naye sawasawa na vile alivyochinja wale manabii 450. Amen. Akatolewa kichwa, ikawa ile roho ya Eliya sasa amemalizwa na akamalizwa. Maana yeye mwenyewe hakutumwa awaue na upanga wale manabii, lakini aliwachinja kule kijitoni na kuwamaliza. Na ikawa neno lile lilo neno Yesu Kristo haliwezi likapita. Ndipo maana akamregeshea sikio yake siku ile, maana ukifanya hivi utafanya hivyo. Eliya alipowaua na upanga, naye akaja kuliwa kupitia kwa roho kwa mwili wa Yohana, yule ndiye alikuwa ni Eliya, sasa amekuja ili ndipo Yesu Kristo naye arudi tena, naye akakatwa kichwa sawa sawa na vile Kristo alivyonena kwamba ukuwa kwa upanga nawe utamalizwa kwa upanga.